Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya surati Al-Haqqa na tulisimama katika aya ya 18 na 19 na 20. Tunasoma tena hizi alafu tunaendelea insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. في الأيام الخالية. Naam. Yawma turadhuna la takhfa minkum khafiyatun, imeelezea siku hiyo, yaumaidhin turadhuna, siku hiyo ndio ambayo mtahudhurishwa mwekwe mbele ya Mola kwa ajili ya hisabu, kama unaposimamishwa jeshi askari mbele ya kamanda wao, jemadari wao, au mbele ya wanafunzi wanapopangwa mbele ya mwalimu mkuu na walimu wengine. Al-ardh kwa kizungu wanasema exhibition, to exhibit, au bimaana kuwekwa kwa kuonekana. Yaumaidhin turadhuna la takhfa minkum khafia, bila shaka ikiwa mmewekwa kwa ajili ya hisabu hakitofichika kitu. Alafu tukasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumuqra'u kitabia, basi wale ambao watakaopewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, basi watasema nini? Fayaqulu haum, chukueni, tizameni, iqra'u kitabia, someni kitabu changu. Na masala ya kwamba watapewa kwa mkono wa kulia, kuna aya pia zimetaja aya mfano katika Surat al-Isra aya 71 imeeleza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yawma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yudhlamuna fatila, aya 71. Na maana aya hii na aya hii ya 71 ya surati Isra inaposema yauma nad'u kulla unasin biimamihim, Mwenyezi Mungu anasema hivi ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama, watu ambapo watapoitwa mbele ya Mola siku ya Kiyama, kila kundi la watu pamoja na imamu wao, yaani wale walikuwa wakiongoza hadihim ila rushdi, wakiongoza katika haki, wataletwa mbele yao na kuulizwa mbele yao, je, mmeletewa ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Na wao basi itabidi wajibu, na mtume wao wameeleza atakuwa ni shahidi. Kila kundi, kila umma wataletewa na mashahidi wao, wataulizwa maswala. Je, wamefikisha ujumbe? Kwa wale walioamini watasema naam, ametufikishia na tumefuata. Na wale wanaopinga tena hawana la kusema. Wakati wanahudhurishwa mitume wao na vitabu vinavyogawiwa, waturadhu amaluhum, na amali zao zitahudhurishwa.
Waambiwe kila mmoja amali yake kama alivyowalingania mtume wao. Je, inakwenda sambamba na wale walikuwa wakifuata? Hapo ndio fayanqasimuna bihadha qismain, wanagawika sehemu mbili. Faman utiya kitabahu biyaminihi, kwa wale waliomfuata imamu wao. Kwa hivyo hapa tumeona aya kwamba wale ambao watakomfuata imamu wao, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, tutamuita pamoja na imamu wao, pamoja na mtume wao, pamoja na kiongozi wao wakiwaongoza katika na kuongoa katika haki. Pale sasa kundi la mwanzo, faman utiya kitabahu biyaminihi, watakaopewa kitabu kwa mkono wa kulia. Hapo ndio tunapata hii aya kuelezewa kwamba nini, atakayepewa kitabu mkono wa kulia atakuwa faulaika yaqrauna kitabahum, watasoma kitabu chao kama alivyosema haum iqra'u kitabia, someni kundi lake la watu wa peponi wakifurahi pamoja naye kwa shangwe kubwa, watakuwa wanasoma hapo. Faulaika yaqrauna kitabahum wala yudhlamuna fatila, hawa hawatopunjwa chochote kabisa, hata chembe. Wala yudhlamuna fatila. Kwa hivyo hapa dalili aya hii pamoja na aya iliyokuja katika hii Haqa, faman utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haum iqra'u kitabia, na aya nyingine ile iliyokuja katika surat nini, Surat Al-Inshiqaq, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ama wale ambao watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia atahesabiwa hisabu nyepesi kabisa. Na hiyo nyepesi si nyepesi hivyo, nyepesi kwamba haitakuwa ngumu kama tulivyohesabiwa wale wanaopewa mkono wa kulia au waraa dhahri, yule anayepewa nyuma ya mgongo wake. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba atapopewa mkono wa kulia atafurahi na kupiga kelele, na furaha ile ndo anasema hapa. Baada ya kusema hivyo, na atasema kwa ile kwa kujisifu na kwa kufurahi, inni dhanantu anni mulaqin hisabi, nilikuwa na yakini kwamba nitapambana na hisabu yangu, nitapokea kitabu changu, na kwa hivyo nilikuwa nijitahidi ili nipokee mkono wa kulia amali zangu za kumridhisha Mola wangu. Kwa hivyo hapo ndo Mwenyezi Mungu hapo patasemwa fahuwa fi ishati radhiya, la basi huyo atakuwa katika maisha radhiya ilivyo hasa iwe fi aishatin mardhiya, maisha ya kuridhisha, lakini yale maisha yenyewe yako radhiya, fi ishatin radhiya, yani in kanat alaisha radhiya, ikiwa maisha yenyewe mwenyewe ni yanaridhisha, ni yako radhi, fama balu biman kana yaishu fiha, hali gani itakuwa yule anaishi katika yale maisha yenye kuridhisha yenyewe? Bila shaka na yeye ataridhika. Maisha ya kumridhisha kama yeye alivyomridhisha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawa radhi naye, na Mwenyezi Mungu kwa neema alizompa au atakazompa siku hiyo atamwambia mimi niko radhi na wewe, na wewe uko radhi na mie. Taban starehe zote zinazomsubiri peponi, radhiallahu anhum wa radhu anhu, hawa Mwenyezi Mungu ameridhika nao na wao wameridhika na Mwenyezi Mungu, na wasiridhike kwa nini? Na neema kubwa inawasubiri peponi, maisha ya starehe kabisa, maisha ya radhia ndani ya pepo hiyo, fi ishatin radhiya fi jannatin aliya. Alafu akaelezea maisha yenyewe radhi yapi yale katika pepo za juu kabisa, fi jannatin aliya. Na alulu hapa fi jannatin aliya, katika pepo za juu. Hal hii alulu kwa juu, bila shaka tunajua kullu naimun yakunu fil ulu, neema yote inakuwa juu kabisa.
Anapanda tu yule, anapanda tu cheo, anakwenda tu juu. Ile peke yake inaonyesha kwamba kwenda juu, alulu bimaana murtafiati almakan wa murtafiati almakana, pahala pako juu na pia cheo kiko juu, heshima yake inakuwa iko juu. Tayib, hal hapa fi ishatin kama alivyosema radhiya fi jannatin aliya, aliyatul makan au aliyatul makana, aliyatul abniya. Je, yuko juu pahala penyewe au ile heshima yenyewe ya pahala penyewe pa juu, au majengo yake, pepo zake ziko juu, miti yake iko juu? Allahu wahdahu a'lam, Mwenyezi Mungu peke yake mwenye kujua. Lakini ujue neno al-ulu alia hii dalili ya kuonesha ile upeo wa uzuri na upeo wa kuridhisha huko peponi, ikiwa jannatin alia. Kule tunasoma katika aya nyingine, ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, ghurafun min fawqiha, pepo na maghorofa, majumba juu yake kuna majumba mengine. Je, na miti yake itakuwa aliyatul ashjar, miti yake itakuwa juu. Naam, miti yake pia iko juu. Taibu, ikiwa ni hivyo, si watapata tabu kwa ajili ya kuchuma na kupanda na utafutie sijui kitu gani cha mpaka kufikia kwenye matunda? La, fi jannatin aliya, lakini kutufuha dania. Fi jannatin aliya kutufuha dania, ikiwa pepo iko juu lakini matunda yake yako chini. Naam, fi jannatin aliya kutufuha dania. Na kutufu hapa bimaana vile vyenye kuchumwa, yaktufu shay'an, anachuma kitu. Kwa hivyo kutuf bimaana matunda yote yenye kuchumwa, inakuwa ananyosha mkono anachukua tu, anaja kuning'inia au kurukia rukia, la. Kisha kwambia dani ile dunuu bimaana ya chini kabisa, na dunuu bimaana kwamba anapatia bila ya tabu, bila ya shida. Kutufuha dania. Kutufuha nini? Kila aina ya matunda, aina ya tunda lolote lile inaingia katika neno kutufuha. Subhanallah, tizama neno kutufuha hajatumika maana neno la tunda. Fakihatin kathira, sehemu nyingine pia iko wafawakih, matunda, au fakihatun kathira, matunda kila aina. Lakini hapa matunda yake kile kuchuma kwake, ina maana inaingia aam, more general, inafahamika kwamba chochote chenye kuchuma katika matunda. Kwa hivyo kutufu dania yako chini kabisa, bimaana dania kwamba hakuna tabu yote hata kuyafikia. Yani hapa wataambiwa hii ndio heshima, na kama wanavyosema sauti ikiwa kwa Allah, ikiwa malaika, ikiwa nani, itasema sauti kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Hii ndio wisamu takrim, ndio heshima ya kukirimiwa kwa zawadi kubwa ya kazi kubwa aliyoifanya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala atasema kama alivyosema watu wengine, ni Allah anasema kulu washrabu, kuleni na mnywe, hanian, mle na mnywe kwa furaha, kwa raha kabisa, bila kupata tabu. Kulu washrabu hanian, kuleni na mnywe, hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliyah, kuleni na mnywe kwa furaha, kwa sababu ya mlivyotanguliza katika siku zilizopita, katika siku za duniani. Kulu washrabu hanian, naam hanian, kisikusakame chakula tonge unayotia mdomoni, wala mwiba usikwame, usikukwame, mara ikakufanyia gesi sijui tumbo, mara sijui kitu gani. Hakuna ila raha, mle kwa utulivu, Na kwa furaha, chakula kinateremka tu wenyewe, hakuna kuumwa, hakuna choo, tumbo lime choo kimeziba, kimekataa kutoka, la, hakuna kwenda chooni huko. Huko chakula chake hanian maria, chakula chake kwa raha na kwa starehe, hakuna tabu yote ila starehe tu basi. Subhanak ya Rab. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fi al-ayami al-khaliya, kutokana nini? Kwa vile mlivyotanguliza. Asalaf kilichotangulia, chochote cha zamani, alkhalaf kinachokuja baadaye. Asalaf walkhalaf, tunasema kitu kilichopita na kinachokuja. Khalaf alladhi yakhlufu, wanaofuatia nyuma yake. Kwa hivyo salaf bimaana nini? Alayam bima aslaftum, kwa yale mliotanguliza siku za duniani. Fi alayam alkhaliya, katika siku zilizopita. Alayam almadhiya, laqad khalat alayam, yani bimaana alayam alkhaliya, siku zilizopita. Alayam alkhaliya, siku zilizopita, siku zilishapita. Na kwa hivyo siku zilizopita bila shaka duniani. Na maana nyingine waliofasiri wakienda kwenye maana nyingine tofauti kabisa. Al-ayyam kulu washrabu hanian bima aslaftum, kwa yale mliotanguliza, fi, katika al-ayyam, siku za duniani, al-khaliya, siku ambazo zile mlizokuwa mkiishi ndani yake, khaliyatan min al-muharramat, khaliyatan min ash-shahawat, khaliyatan min al-maasi. Khalia yani tupu, hakuna ndani yake, safi, hamna chochote katika mambo ya haramu mlikuwa mkiyafanya, au katika mambo ya matamanio, au katika maasi. Khaliyatan min, havimo, havina uchafu wote katika nini, katika siku zile. Siku zenu zilikuwa safi pure, siku ambazo zimejaa baraka, zimejaa khairat, mlikuwa mkifanya kila jambo kwa ihsan, kwa wema, kwa uzuri, kwa ridha, kwa heshima, kwa adabu. Hata Mwenyezi Mungu amekuwa radhi na nyinyi. Alayami, siku zimepita, khalat min kulli almaasi, min kulli sayiat, yamekuwa tupu, hazina zimesafika na kila machafu, muharamat wa shahawat wa sayiat wal maasi. Kwa hivyo hizi fi ayam alkhalia, lakini hasa maana iliyotangulia katika hivi fi ayam alkhalia, katika siku zilizopita za duniani, bima aslaftum fi dunya, duniani, kulu washrabu hanian bima aslaftum fi alayam alkhaliya. Kule katika surati Nisa aya 4 inasema wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, yani kuwapa mahari zao wanawake wanapooa. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, lakini wakipenda kuwapa mahari yao, wakipenda kukupeni nyinyi an shay'in minhu, kutokana na hii mali mliowapa, nafsan, kwa furaha yao, kwa tibi nafsi, basi fakuluhu, kuleni, hanian marian. Imetumika neno hanian marian hapa, maneno mawili pamoja. Hanian marian kama wanavyosema ni dua wakati wa kula na kunywa, dua lilakil washarib bilistimtaa bisiha, kwa ile kwa starehe anakula na kwa siha, bila kumsababishia magonjwa chakula kile, na huko anakula kwa raha bila kuona tabu. Chakula anakipenda, anakionea raha, kila tonge anayoila anaionea raha. Kwa hivyo hii inakuwa hanian maria. Hapa katika aya hii, kulu washrabu hanian, bimaana kuleni kwa starehe, kwa furaha, muwe mna enjoy kabisa wakati mnakula. Kwa nini? Kwa sababu kazi mliyofanya duniani ilikuwa kazi nzuri sana, bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Kwa hivyo inshallah tunasimama hapa ili tutizame mara ijayo wale aina ya pili ya watu, kundi la pili la kwenda motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yutawna kitabahum biyamini insha Allah ya rabbal alamin. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.